Haya bwana, sasa bwana, jeshi la magereza limeweza kutoa tamko. Msemaji wa jeshi la magereza dada yetu Elizabeth Mbezi ameweza kutoa tamko kutokana na lile tukio ambalo limetokea siku ya jana katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, baada ya Haji Sunday Manara kuweza kujibizana na askari magereza baada ya gari lake kuwa mbele ya gari la magereza liko nyuma. Tunafahamu jana ulipigika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa KMC na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Sasa sijafahamu nini ambacho kilichotokea kwa sababu Manara ni shabiki wa Yanga na aliyekuwa anamwambia Manara atoe gari lake yeye pia ni anatokea katika timu ya magereza. Sasa msemaji wa jeshi la magereza dada yetu Elizabeth Mbezi ameweza kutoa tamko. Huu ni waraka ambao wameuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. Waliandika hivi: jeshi la magereza Tanzania bara linapenda kujulisha umma kuwa linasikitishwa na kauli isiyokuwa kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa jana tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prison katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari lililokuwa amelizuia liweze kupita, na yeye aliendelea na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyokuwa ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu yenye mwelekeo wa kulifedhehesha jeshi la magereza. Si umeelewa? Sasa msemaji anasema yale maneno ambayo Manara amezungumza ni maneno ya kutweza na kulifedhehesha jeshi la magereza. Anasema uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Yani Elizabeth amemaliza hivyo. Huu ni waraka ambao umeandikwa. Sasa kama yeye ni msemaji itakuwa yeye ndo kauandika. Anasema kwamba uongozi wa jeshi utatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayehusika. Sasa Manara hapa amehusika hapa, kwa hiyo huenda akawa anachukuliwa hatua ama sheria itafuata mkondo wake kwa namna moja ama nyingine kwa kauli ambayo imezungumzwa hapa. Na imesema hapa barua chini inamaliza kusema kwamba imetolewa na AACP Elizabeth Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza. Kwa hiyo tamko limeweza kutoka. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaendelea sasa hivi baada ya ile kauli ya Haji Sunday Manara, na Manara alizungumza kitu hiki na hiki ndio kile ambacho kimeweza kuleta madhara haya, na leo tunaona jeshi la magereza Tanzania limeweza kutoa tamko lake.
Jamaa anasema nini kwani? Eh? Eti anasema nini?
Mwache tuendelee.
Ah, gari yao. Tunatoa sasa ndugu zangu hao wana habari. Sasa mbona kwa hiyo ukiwa gari yenu? Ah, wewe huwezi kutoa amri hiyo. Wewe nani katika nchi? Kwa sababu uko magereza. Unaweza ukaamini kwa maono ukatoa amri hiyo? Yaani kwa sababu wewe ni afisa magereza kweli? Yaani kwa hiyo gari inahusiana nini na interview yangu? Kwa hiyo ukishakuwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa? Wala hao huwezi kuwatolea amri. Gari lenu linahusika vipi na interview yao? Hao wanaweza wakawatolea amri. Wewe sikiza, kwa huwezi kutoa amri tena, nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja tufanye interview. Mimi nazipenda hizo shari. Haya, leta askari wenzio. Eh? Uzi huyu. Utakutisha mimi, utanitisha mimi wewe.
Comment yako ni ipi juu ya hiki ambacho Manara amekizungumza? Weka comment kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, huko TikTok na Facebook kote mpaka YouTube tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name on the MRC, ni Mswahili mwasilishaji wa yale mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika peji kadha kadha za mitandao ya kijamii, na hayo ndio yanaendelea hivi sasa kati ya jeshi la magereza Tanzania dhidi ya Haji Sunday Manara.